Na mimi I'm so proud of you. Unajua sio wanawake wengi wamebahatika kuanzisha biashara zikafanya vizuri. Wanawake wengi wanatamani kufanya biashara na wanakuwa na moyo mzuri wa kufanya biashara, lakini unajua biashara ni kazi ngumu sana. Wengine wanadondoka, wanajaribu tena wanadondoka, lakini miaka yote licha ya changamoto unazokutana nazo umekuwa ukiendeleza kufanya biashara. Lakini ukiacha hivyo, unapokuwa msanii, kiukweli wote wengi humu tunafahamu kwamba viriziki vya sanaa kidogo vinakuja kiwepesi sana. Sasa unajua inataka mtu uwe na moyo wa ziada, licha kwamba una riziki kupitia kwenye sanaa, lakini ukaamua ufanye na biashara nyingine ukajitese. Wengi wanaona kama ah, bwana nitasubiri tu langu ya sanaa. Lakini dada yetu umekuwa ukifanya hivyo, tunakushukuru, tunakupongeza. Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu yenye heri na baraka na mafanikio zaidi. Tuje hapa miaka mingine 20 tu tumefika hata katika hotel na restaurant yako, kwenye hoteli yako tunasherehekea hapo. Kwa bahati mbaya wakati niko nje ndio nasikia nyimbo yako inachezwa, lakini kwa sababu yuko na Darassa sina mashaka na hiyo nyimbo. Yaani sina mashaka, namjua Darassa katika umahiri wake kwenye utunzi, creativity zake kwenye kutengeneza hits. Tena umefanya pamoja na wewe, ndio sina pressure kabisa. Na baada mheshimiwa hapo kusema kwamba hana noma nayo, baki sehemu ya mwisho na baki hapo kwa mkuu. Mmoja akasema bie, basi tegemea shares nyingi. Kingine tarehe 28 umetupa maagizo, kwa sisi tunapokea ni maelekezo tarehe 28 kuhakikisha kama tunaungana na wasanii wote kuelekea pale taasisi ya Jakaya, kwa sababu ya Mheshimiwa Rais ametupa fursa, ametupa nafasi ya sisi kwenda wote wasanii kupima mioyo yetu, kucheki mioyo yetu tena bure kabisa. So nitoe rai hii kwa wote wanatazama, watusikiliza, wasanii wako wengi sehemu tofauti tofauti, tushirikiane, tuende kwa pamoja kila weekend ya kwanza mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza. Mheshimiwa Rais kutupa nafasi ya kwenda kutazama mioyo yetu pale katika taasisi ya Jakaya, hospitali bure kabisa. Kwa mkuu, tegemea ushirikiano wetu. Kingine, lile la nyimbo tumelichukua. Unajua sasa, kwa bahati nzuri au mbaya pia, taasisi inapokuwa kubwa unakuwa timu za watu wa tofauti tofauti. Sasa timu wakati mwingine inapatia, wakati mwingine inakosea. Sasa mimi kama kiongozi inabidi makosa niyabebe mimi, naomba tusamehe sana, lakini hatujakuangusha. Asante sana jamani, mimi nashukuru sana, asante sana.